Hujambo na karibu sana mtazamaji wa Channel 10 Plus. Hii ni habari kutoka hapa Channel 10 Plus. Mimi naitwa Juma Mohamed, utakuwa nami katika habari za kitaifa, lakini pia utaungana nami katika habari za biashara na uchumi. Wakati katika habari za michezo na burudani tutakuwa naye bibie Esther Mtebe ambaye atakuja hapa pia kukujuza nini ambacho kimejiri huko kutoka habari za michezo na burudani. Karibu uwe nasi, na matangazo haya pia unayapata kupitia mubashara kupitia YouTube channel yetu ya Channel 10 Plus, lakini pia una nafasi ya kutuandikia kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Pale Instagram tunapatikana kama @Channel10PlusTanzania, Facebook, mtandao wa Thread na mtandao wa X pia unatupata vivyo hivyo kama @Channel10PlusTanzania, ili hali kwenye mtandao wangu ule binafsi wa Instagram ni Juma Mo Isa. Pia niandikie hapo, nitakuja kupitia yale maoni ambayo umeweza kuniandikia hapo. Karibu. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Suluhu Samia Hassan, kumradhi. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amefungua rasmi kituo cha biashara na usafirishaji Afrika Mashariki EACLC kilichopo Ubungo jijini Dar es Salaam na kuweka bayana matarajio yake kuwa hategemei kuona uvujaji wa mapato ya serikali kwa kuwa kitaendeshwa kwa mifumo ya kidigitali katika ukusanyaji wa mapato. Kituo hiki chenye maduka zaidi ya 2000 ambayo asilimia 93 yanamilikiwa na Watanzania kimeingiza mitaji ya shilingi bilioni 288. Kwa taarifa zaidi tujiunge na mwanahabari wetu.
Kituo hiki chenye maduka zaidi ya 2000 ambacho asilimia 93 yanamilikiwa na Watanzania kimeingiza mtaji wa shilingi bilioni 282. Akizungumza mara baada ya kufungua kituo hicho, Rais Samia amesema mfumo wa ukusanyaji wa mapato umerahisisha ufuatiliaji kufuatia uwazi uliopo kwenye mifumo hiyo, ambapo akatumia fursa hiyo kuwatoa hofu wafanyabiashara wa Kariakoo kuwa kituo hicho si mshindani wa soko hilo bali kipo kwa ajili ya kulisogeza soko hilo mbele.
Wafanyabiashara kutoka ndani na nje ya nchi wataweza kufanikisha shughuli zao kwa urahisi zaidi kwa kutumia mifumo ya kisasa ya kidigitali. Kwa msingi huo, ninawapongeza sana wawekezaji kwa ujenzi wa kituo hiki cha biashara na usafirishaji ambacho kitakuza ushirikiano wa kibiashara baina ya sekta binafsi za China na Tanzania, na itakuwa rahisi kwa serikali kuingia kwenye mtandao wao na kuona mambo yote yanayotokea ndani ya kituo hiki. Kwa hiyo niwaombe sana, njooni msome hapa ili Kariakoo na yenyewe ikue na iweze kuchangia kwa kiasi kikubwa kwa serikali.
Akizungumzia umuhimu wa kituo hiki, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji, Profesa Kitila Mkumbo amesema mradi huu ni sehemu ya utekelezaji wa Dira ya Taifa ya Maendeleo 2050 na kwamba kitakuwa ni miongoni mwa vyanzo vikuu vya mapato si kwa taifa tu bali kwa wilaya ya Ubungo.
Mwaka 2020 hapa Ubungo tulikuwa na maduka 2825. Leo tuna maduka 6449 bila kuhesabu maduka haya ambayo yanaongezeka maduka 2060. Maana yake nini? Mheshimiwa Rais, ukiacha miradi hii ambayo tumeitaja, pia umefanya kazi katika kuinua maisha ya watu. Kwa Dar es Salaam, ongezeko la biashara maana yake ni kuinua fursa za wananchi kimaisha, lakini kukuza uchumi, na hiyo ndio hasa maana ya kuifungua nchi. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana.
Kuwatoa hofu hasa wafanyabiashara wetu wa Tanzania na hasa wale wa soko la biashara Kariakoo kuwa mradi huu sio mshindani wa soko la Kariakoo, bali unakuja kuongeza, ni nyongeza ya nguvu zetu kama taifa kwenye kutoa msukumo mpya wa fursa zaidi za masoko ya wafanya biashara.
Ajira hapa zaidi ya 2000 wakati wa ujenzi. Baada ya kukamilika vizimba vyote hivi tunatarajia zaidi ya ajira 15,000 za moja kwa moja, ajira zisizo za moja kwa moja 50,000, vizimba 2060, square mita za mraba 75,000, zaidi ya bilioni 400 kila mwaka kwa fedha za kigeni, zaidi ya bilioni 25 mapato ya serikali. Na hapo hatujaweka VAT ambayo ndugu yetu Mwenda atakuwa anaikusanya katika kila mauzo yatakayofanyika hapa. Na mradi huu uliwezeshwa kwa taasisi iliyokuwa TIC kwa kupatiwa vivutio vya takriban bilioni 21.
ACRC empowers Tanzania business and expand regional trade. Beyond wholesale, we boost bilateral trade, exporting Tanzania production like soybean, coffee, sesame, and cashew nut to China. And importantly, we are proud to be the first company exporting Tanzania's premium organic production such as wine, coffee, and honey to the Chinese market.
Kutoka Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.
Naam, asante mwanahabari wetu. Kwingineko ni kwamba moshi mwingi huonekana karibu na hospitali ya Nasser ambayo ni kubwa zaidi inayofanya kazi katika ukanda wa Gaza, ikiwa ni baada ya mjumbe maalum wa rais wa Marekani Donald Trump Steve Witkoff kuwasili nchini Israel siku ya Alhamisi kwa ajili ya kufanya majadiliano juu ya hali mbaya ya kibinadamu katika ukanda wa Gaza. Mwanahabari wetu Lulu Ali anatusimulia zaidi.
Mlipuko uliofuatiwa na moshi mzito karibu na mji wa Khan Yunis katika ukanda wa Gaza umetokea mapema hii leo wakati jeshi la Israeli linapoendelea na mashambulizi yake katika eneo hilo. Daktari wa watoto Thomas Adam Kills mwenye asili ya Marekani anayefanya kazi katika hospitali ya Nasser amesema anatamani mjumbe maalum wa Rais Trump afike kwenye hospitali hiyo, kwani wapo watoto wanaokufa kwa njaa akiwashuhudia, na kusema Bwana Witkoff atakuwa sehemu ambayo si mbali na hapa, na kama itawezekana angetaka mwalike aje ili ajione mwenyewe kinachoendelea katika ukanda huo. Kwa mujibu wa Wizara ya Afya Gaza, imesema idadi ya vifo vya Wapalestina waliokuwa wakisubiri chakula na misaada mingine inaendelea kuongezeka, huko takriban Wapalestina 91 wameuawa na wengine zaidi ya 600 wamejeruhiwa walipokuwa wanasubiria kupata msaada katika muda wa saa 24 zilizopita. Wakati hayo yakiendelea, nayo ikulu ya Marekani imesema mjumbe maalum wa Rais Donald Trump Steve Witkoff na balozi wa Marekani nchini Israel Mike Huckabee watakagua usambazaji wa chakula huko Gaza, huku akikutana na waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu kabla ziara hiyo kukagua usambazaji wa misaada huko Gaza, huku jamii ya kimataifa ikizidisha shinikizo la kusitishwa kwa mapigano. Naye waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Johann Wadephul anaendelea na ziara yake siku mbili nchini Israeli na katika eneo la Palestina, na hii leo atakuwa katika Ukingo Magharibi ambako atakutana na rais wa mamlaka ya Palestina Mahmoud Abbas katika mji wa Ramallah. Mazungumzo yao yanatarajiwa kuangazia ghasia zinazofanywa na walowezi wa Kiyahudi dhidi ya Palestina katika Ukingo Magharibi na juu ya mapendekezo ya Israel kuhusu uwezekano wa kulinyakua eneo hilo. Wakati huo huo, shirika la kutetea haki za binadamu la Human Rights Watch limevilaumu vikosi vya Israel kwa kuua raia wa Palestina wanaotafuta chakula pamoja na kutumia njaa kama silaha ya vita. Lawama hizo zimeelekezwa kwa vikosi vinavyofanya kazi katika maeneo vilivyopo vituo vya kutolea misaada. Vituo hivyo vinaendeshwa na taasisi ya misaada ya GHF linaloungwa mkono na Marekani na Israel katika ukanda wa Gaza. Lulu Ali, Channel 10 Plus.
Asante sana mwanahabari Lulu Ali. Kwingineko ni kwamba tunaambiwa serikali itaendelea kuongeza matumizi ya teknolojia kwenye doria, bajeti ya vifaa vya kisasa pamoja na mafunzo ya ndani na nje ya nchi kwa askari wanyamapori katika kuhakikisha kuwa panakuwepo na ulinzi imara wa rasilimali za wanyamapori na misitu kote nchini. Tuungane na mwanahabari wetu Novatus Makunga kutoka jijini Arusha.
Ni mkakati wa serikali unaobainishwa na mjumbe wa bodi ya wakurugenzi ya shirika la hifadhi za taifa TANAPA, Dr. Robert Fyamwaga katika maadhimisho ya siku ya askari wanyamapori duniani, yani World Rangers Day, yanayofanyika katika hifadhi ya taifa ya Tarangire iliyoko mkoani Manyara.
Miongoni mwa mafanikio haya ni kuboreshwa kwa miundombinu ya uhifadhi, kuanzishwa kwa vituo vya kisasa vya ufuatiliaji wa doria, kuimarishwa kwa ushirikiano na vyombo vya ulinzi na usalama katika operesheni za kupambana na ujangili, pamoja na kutoa mafunzo endelevu kwa askari ili kuongeza ufanisi na weledi kazini.
Kwa upande wake, mtendaji mkuu wa TANAPA, kamishna wa uhifadhi CPA Musa Nassor Kuji ameeleza shirika hilo limejipanga kuongeza mapato yanayotokana na utalii kwa kufikisha shilingi trilioni 1 katika mwaka huu wa fedha kutoka shilingi bilioni 500 za mwaka uliopita.
Dr. Samia Suluhu Hassan Kwa kweli kwa uongozi wake bora na jitihada zake anazofanya katika kuimarisha na kutangaza utalii hapa nchini. Tunajua wazi kwamba amecheza filamu mbili. Filamu zote hizi mbili zimekuwa kichocheo cha ujio wa watalii nchini, ambayo pia imepelekea kupanda kwa mapato yanayotokana na utalii.
Nao wawakilishi wa taasisi mbalimbali za uhifadhi wanaainisha mikakati mbalimbali ya ulinzi wa rasilimali za wanyamapori na misitu.
Nimekuta kule tuna PhD chache, lakini kuna PhD TAWIRI, kuna PhD TAWA, kuna PhD TANAPA, kuna PhD Ngorongoro. Hizi PhD tunaenda kutengeneza utaratibu wa kuwatumia. Wanatakiwa waendelee kuwa maprofesa wakiwa TANAPA.
Katika maadhimisho hayo, askari mbalimbali waliofanya vizuri katika doria walitunukiwa tuzo kutokana na uhodari wa kuongoza vikosi, kufanya matukio ya kishujaa na utumishi wa muda mrefu.
Tunashukuru kwa tuzo hizi kwa sababu inaonyesha ni motisha na watu wanajulikana kwamba wanafanya kazi zao, na hii ni faraja kwa kweli, inaongeza tija ya kuweza kufanya kazi kwa kujiongoza mwenyewe bila kusimamiwa.
Maadhimisho hayo yalitanguliwa na gwaride, maonyesho na matukio mengine ya uhifadhi wa wanyamapori pamoja na misitu. Ni Novatus Makunga, Channel 10, Manyara.
Kutoka mkoani Arusha tuelekee wilayani Kilombero ambapo serikali imewekeza zaidi ya shilingi bilioni 1.5 kwa ajili ya ujenzi wa ofisi ya mkuu wa wilaya ya Kilombero ambayo kwa zaidi ya miaka 51 tangu ianzishwe haikuwa na jengo zuri la ofisi ili kuwahudumia wananchi katika mazingira bora. Tuungane na Kuringe Mongi, taarifa yake inaeleza zaidi kutoka huko Dodoma.
Akizungumza katika makao makuu ya wilaya hii ya Kilombero hapa Ifakara, mkuu wa wilaya Wakili Dunstan Kyobya amesema ujenzi wa jengo hilo unaotekelezwa na vikosi vya ujenzi nchini CSWS pindi utakapokamilika utawezesha huduma mbalimbali kutolewa kwa wananchi katika eneo moja.
Wategemee huduma bora za kisasa. One Stop Center. Ndani yake tutakuwa na huduma zote zinazopatikana. NIDA itakuwa hapo, RITA itakuwa pale, walimu kwa maana sasa walimu itakuwa pale, mshauri wa jeshi la akiba, wakili wa serikali atakuwa pale, maana kwamba huduma zote za huduma za sheria na msaada wa kisheria na huduma bora za kiutawala na kiutumishi za kiutawala katika mamlaka mkoa zitapatikana hapo.
Kwa upande wao, wananchi wameishukuru serikali ya Rais Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uwezeshaji wa mradi huo, huku watekelezaji wa mradi na watumiaji wa jengo wakiweka wazi ni lini jengo hilo litakamilika na wananchi watarajie nini.
Jengo jipya hili sisi kama wakazi na wananchi hapa Ifakara tutanufaika nalo sana, kwa sababu ofisi ya zamani iliyokuwa ya mkuu wa wilaya ina nafasi ndogo sana.
Kwa hiyo mradi kwa sasa tunataka tukamilishe mwezi wa 8 mwishoni, kwa sababu sasa hivi kazi zilizobakia ni kazi za mwishoni, kazi za finishing ambazo tutafanya usiku na mchana, ambapo tuko 85%.
Sehemu ya watu ambao wana mahitaji maalum, ina maana tumewekea access ramp upande huu wa nyuma, watakuwa wanapitia huku, lakini pia tumejaribu kuwawekea miundombinu ya vyoo ndani. Tuna vyoo vya watu wenye mahitaji maalum.
Kwenye jengo hili la mkuu wa wilaya tumechangia mbao ambazo zimetumika kutengenezea furniture mbalimbali kwenye jengo hili la ofisi ya mkuu wa wilaya.
Kama mlivyosikia, serikali imetoa kiasi cha shilingi bilioni 1.5 ili kufanikisha ujenzi wa ofisi mpya ya mkuu wa wilaya hii ya Kilombero. Kutoka hapa Ifakara, makao makuu ya wilaya ya Kilombero, ni mimi Kuringe Mongi.
Taarifa ya Kuringe Mongi inatupeleka moja kwa moja kwenda kuangaza taarifa nyingine ambapo rais wa zamani wa Korea Kusini aliondolewa madarakani Yoon Suk Yeol ametumia mbinu mpya ya kuzuia majaribio ya kuhojiwa kuhusu madai ya kuvuruga uchaguzi. Mwendesha mashtaka Oh Jin-hee amesema Rais Suk Yeol alilala kwenye chumba chake cha gereza akiwa amevalia nguo yake ya ndani pekee na hivyo maafisa wakashindwa kumhoji.
Waendesha mashtaka walimweleza Rais Yoon kwamba katika jaribio linalofuata la kumhoji watalazimika kutumia nguvu ikiwa itahitajika. Rais huyo aliondolewa madarakani alikamatwa mara baada ya kujaribu kutangaza sheria ya kijeshi, hatua iliyotumbukiza nchi hiyo katika machafuko ya kisiasa, na sasa anakabiliwa na mlolongo wa mashtaka ikiwa ni pamoja na uasi, kuvuruga uchaguzi, lakini mara kadhaa amekuwa akikaidi kuhojiwa na mahakama. Tukitoka hapo tuelekee mkoani Songwe ambapo wanachama wa Chama cha Mapinduzi katika jimbo la Tunduma mkoani Songwe wametakiwa kutambua kuwa ubunge ni utumishi wa umma na kiungo kati ya serikali na wananchi, hivyo hawapaswi kuchagua mgombea kwa kisingizio cha kumfuta machozi ama kumwonea huruma mgombea. Taarifa zaidi tuungane na Rose Chapewa ambaye taarifa yake inafafanua zaidi kutoka huko Songwe.
Chama cha Mapinduzi CCM kikiwa kinaendelea na kampeni kwa wagombea wake kuomba ridhaa kwa wanachama ili kumpata mgombea ubunge mmoja katika kila jimbo. Na katika jimbo la Tunduma mkoani Songwe, naibu waziri wa kilimo David Silinde wakati akijinadi akaeleza maana ya ubunge.
Jukumu la mbunge ni kusukuma maendeleo kwa kusema bungeni na serikali iyalete katika eneo lake. Mimi nimefanya kwenye elimu, tumejenga mashule ya magorofa, tumejenga bila kumchangisha mwananchi fedha. Kwenye swala la afya, kulikuwa na kituo cha afya kimoja, leo tuna vituo vya afya visita ndani ya kipindi cha miaka 5 na vyote vinafanya kazi. Hospitali ya mji ya ghorofa haiko mahali popote isipokuwa Tunduma. Mbunge jukumu lake ni kuacha alama.
Katika kampeni hizi wananchi wakataka kujua ikiwa watamchagua tena atatatua vipi changamoto zao ikiwemo maji.
Tuna shida sana barabara za mitaa ndogo, wakati wa fuku watu wanapata sana shida jinsi ya kupita. Utatusaidiaje?
Akiendelea muhula huu atafanyeje kuhusu swala hili la maji?
Katika majibu yake, Silinde akaeleza shughuli mbalimbali za maendeleo ambazo amezifanya katika jimbo hilo.
Zaidi bilioni 119 milioni 950 tunatoa maji Mto Momba kuleta Tunduma. Tunajenga tenki lenye ujazo wa lita milioni 20. Mahitaji ya maji Tunduma lita milioni 8. 12 yatakuwa ziada. Mna wasiwasi na uwezo wangu?
Wakati naingia madarakani, kiwango cha lami kwenye mitaa ya Tunduma ilikuwa kilomita 1.7. Leo kiwango cha lami katika mji wa Tunduma tumeshafika kilomita 11.3.
Wagombea wengine katika jimbo la Tunduma ni pamoja na Daina Sichalwe, Tomu Mkondya, Aden Mwakyonde na Deo Sanga. Kutoka Tunduma mkoani Songwe, mimi ni Rose Chapewa wa Channel 10.
Tukitoka Songwe tuelekee kutazama taarifa nyingineyo ambapo mamlaka mpya za Syria zimeanzisha kamati iliyopewa jukumu la kuchunguza mashambulizi dhidi ya raia wakati wa ghasia za hivi karibuni za kidini kusini mwa nchi hiyo. Kulingana na shirika la habari la serikali SANA, Wizara ya Sheria ya Syria imesema kamati hiyo itafanya kazi ya kufichua mazingira yaliyosababisha mashambulizi kwenye jimbo la Suwayda na kufikisha wahusika mahakamani, ambapo kamati hiyo itawasilisha ripoti ya mwisho mara baada ya miezi mitatu. Mapigano katika jimbo la Suwayda mapema mwezi Julai yaliua mamia ya watu, maelfu wakiyakimbia makazi yao na kutishia kuisambaratisha serikali ya mpito ya baada ya vita huko nchini Syria. Kamati kama hiyo iliundwa mwezi Machi mwaka huu wakati ghasia za kidini zilipozuka pwani ya Syria na kuua mamia ya raia na madhehebu ya walio wachache ya Alawite. Na huko Zanzibar, naibu waziri wa Wizara ya Afya Zanzibar Hassan Hafidh Hamis amevitaka vyombo vya habari kuwa mstari wa mbele kuelimisha umma kuhusu umuhimu wa unyonyeshaji ikiwa ni pamoja na kuhamasisha usaidizi wa mama katika safari yake ya kunyonyesha ili kuijenga jamii yenye afya bora. Akizungumza wakati akizindua maadhimisho ya wiki ya unyonyeshaji duniani Yenye lengo la kuelimisha jamii kuhusu manufaa ya unyonyeshaji kwa afya ya mtoto na mama, Naibu Waziri Hassan Hamisi Hafidh amesema takwimu za mwaka 2020 zinaonyesha kuwa bado kuna tatizo kwenye unyonyeshaji. Ameongeza kuwa tafiti zinaonyesha kuwa unyonyeshaji wa maziwa ya mama unalinda mtoto na maradhi mbalimbali ikiwemo utapia mlo, ukondefu, uzito wa kupindukia na kiriba tumbo, huku mtoto anayelishwa vyakula vingine kabla ya miezi 6 akiwa katika hatari ya kupata matatizo ya kiafya ya muda mrefu ikiwemo magonjwa sugu yasiyoambukiza. Huku kwa upande wake meneja wa kitengo shirikishi cha afya na uzazi wa mtoto na lishe Dr. Kamilia Ali Omar amewahamasisha akina mama wenye watoto kunyonyesha kikamilifu ili kujenga afya bora za watoto wao ili kufikia lengo la kimataifa la unyonyeshaji.
Tafiti mbalimbali zinaonyesha kuwa mtoto ambaye anakuwa vizuri, mtoto mwenye afya ni yule mtoto ambaye amenyonyeshwa maziwa ya mama from day one. Na ili mama aweze kunyonyesha mtoto wake, lazima mama huyo awe na lishe bora tangu anapokuwa mjamzito.
Hatujafikia lile lengo tunalotaka lifike. Kwa sasa hivi kuna asilimia 56 ya unyonyeshaji ambayo tunasema kitaalamu exclusive breastfeeding, yaani mama hamnyonyeshi chakula chochote, anamnyonyesha maziwa matupu.
Tukielekea huko Pemba, taarifa nyingine inaeleza kuwa naibu waziri wa fedha wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar Hassan Chande ameshauri Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar kuimarisha somo la TEHAMA shuleni kwa kuboresha miundo wa ufundishaji na utoaji wa vifaa vya kisasa ambavyo vitawaunganisha wanafunzi kutoka kufundishwa na mwalimu mmoja na kwa wakati mmoja. Aidha, mfumo wa TEHAMA ni kichocheo muhimu cha maendeleo ya kijamii, kiuchumi na kielimu, na jamii inaweza kupata mafunzo makubwa kwa haraka na kwa ufanisi. Taarifa zaidi kutoka Pemba inafafanua zaidi.
Akizungumza baada ya kuzindua kisima pamoja na darasa la kompyuta huko katika skuli ya Alhamis Kempu vitongoji Chake Chake, naibu waziri amesema mfumo wa TEHAMA unapunguza mzigo wa walimu waliopo, kupunguza athari za uhaba wa walimu na kuhakikisha elimu inaendelea hata katika mazingira yenye changamoto kubwa ya rasilimali watu.
Na hivi niwahakikishie vijana wangu, kama baadaye nanyi mtanihakikishia kufaulu vizuri, tutaleta kompyuta hizo 6 pamoja na skrini ya kisasa ambayo ukifundisha hapa mathematics Fidel Castro aweze kuona na kujifunza kupitia mwalimu huyo, na aliyeko kisiwani Kojani ajifunze kupitia mwalimu huyo. Na hapa niwashukuru na niwapongeze sana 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 TTCL. Hongereni sana.
Akizungumzia ufadhili wa masomo ya Mama Samia, Mheshimiwa Chande amewataka wanafunzi kuongeza bidii ili waweze kunufaika na ufadhili huo.
Kuna program maalum Mama Samia Scholarship zinapita pale kwetu, tunakuwa na wivu kidogo, hatuoni Alhamis Camp na Pindua, Castro na nyingine, hatuoni zikija kwa kasi kubwa sana ukilinganisha na shule nyingine. Kwa hiyo natamani sana mara hii nyinyi muwe wa mwanzo.
Ajenda yetu ni kuwa kama mwenyekiti wa kamati ile ya A level pamoja na O level ya kuondoa sifuri, lakini huku A level tuna ajenda ya kuondoa division 3. Niliwapongeza kwa matokeo ya mwaka 25, lakini pia nikamwambia kuna division 3 moja hapa, hii hatupendi tuione tena mwakani.
Moja katika sadaka muhimu ambayo Mwenyezi Mungu na maandiko yetu ya dini zote yametuelekeza ni kutoa sadaka jaria. Moja ni maji ambayo tutatumia sie na kama ilielezwa na jamii yote waliopo hapa na wapita njia. Lakini zaidi umewekeza katika kompyuta. Hili ni sehemu uwekeze katika, ni moja katika sadaka jaria ya elimu.
Ni Masanja Mabula, Channel 10, Pemba, Zanzibar.
Na taarifa hiyo inatupeleka kwenda kuangaza habari nyingine ambapo Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo zimefanya mkutano wa kwanza wa kamati ya pamoja ya usimamizi ikiwa ni hatua ya kuelekea kutekeleza makubaliano ya amani yaliyofikiwa mwezi uliopita huko Washington nchini Marekani. Umoja wa Afrika, Qatar na Marekani walihudhuria mkutano huo uliofanyika Washington, ulioanzishwa kama jukwaa la kushughulikia utekelezaji na utatuzi wa migogoro kwenye mkataba huo wa amani. Katika makubaliano ya Washington, nchi hizo mbili za Afrika zimeahidi kutekeleza mpango wa 2024 ambao ungeshuhudia wanajeshi wa Rwanda wanaondoka mashariki mwa Kongo katika kipindi cha siku 90. Makubaliano ya mwezi Juni kati ya Rwanda na Kongo yaliashiria mafanikio katika mazungumzo yaliyoratibiwa na Rais wa Marekani Donald Trump yaliyolenga kukomesha mapigano yaliyowaua maelfu ya raia na kuvutia uwekezaji wa magharibi wa mabilioni ya dola katika eneo hilo lenye utajiri mkubwa wa madini. Naam, na huo ndio mwisho wa habari ambazo tulizokusanyia siku ya leo. Muda mfupi ujao tutakuja kutazama hapa habari za biashara na uchumi. Bado mimi naitwa Juma Mohamed, endelea kubaki na Channel 10 Plus.